Karibu ndani ya chaneli. Nitakusihi tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ama hii chaneli yetu ambayo sisi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na ufinye notification bell, ndio tukiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Yes. So leo tunataka tuzungumze kuhusu topic ingine tamu sana ambayo ninajua itawagusa na itakuwa imesaidia wanawake kwa ujumla. Ndio, kuna wanawake hujifanya kuwa wanapenda, wanaweza kaa bila kuchapana kuni. Ndio, it's your right. Na unaweza kaa kweli, lakini kuna madhara yake. Lakini leo nataka tuzungumze kuhusu faida ya kuchapana kuni. Ndiposa wewe ambaye unanitazama, kama hauko kwa ile kategori ya kuchapana kuni, uweze kujua ni nini ambayo una miss, au sio? My brother, mambo vipi? Hebu tuelezee faida za kuchapana kuni kwa wanawake ni nini? Ya, shukran sana my brother. Hii ndio sababu huwa ninapenda kuongelesha wanaume kwa wanadada. Msipochapana kuni mazee, huwa kuna kuwa na consequences. Lakini leo tunataka tuzungumze faida kwa wanawake ambao wanachapana kuni regularly. Unaelewa maana regularly? Wale wanawake ambao wanaenjoy sex, na si ati inamaanisha kuwa kuchapana tu kuni bila kufikishwa kileleni. Yule mwanamke ambaye anachapwa kuni na anafika kileleni kwa raha, kwa ile utamu, unaelewa? Iko hivi mazee. Jambo la kwanza, number one, mwanamke ambaye anajihusisha kwa kuchapana kuni, anapata faida ya kuimprove immunity. Immunity system yake inakuwa iko very strong. Yaani magonjwa haya maradhi madogo madogo, homa, malaria, sijui nini, kumpata ni rare. Yeah? Yani immunity system yake inakuwa iko strong, inaweza ika fight these small small bacterial diseases. Unaelewa? Yes. Jambo la pili, improves heart health. Yani ina improve afya ya roho, ina improve heartbeat. Eh? Afya yako kiroho, unajua uko sawa, heart not soul. I mean moyo wako. Alafu number 3, inapunguza maumivu. Sasa hapa ndio mahali unapata wanawake wengi wanashinda hospitalini, oh kichwa kinaniuma, oh sijui mgongo, oh sijui nini. Ushawahi jua wewe kama mwanamke ukiwa unaumwa na kichwa, ama hata wewe mwanaume ukiwa unaumwa na kichwa, alafu ujihusishe katika hali ya kuchapana kuni, mazee, unajipata kuwa ile maumivu ya kichwa inaisha. Sex ni pain killer. Unaelewa? Yes. Alafu jambo lingine, kukuwa na usingizi mwanana, usingizi mnono. Mwanamke ambaye amejihusisha katika kuchapana kuni anapata usingizi mpoa sana, analala vizuri. Yeah? Unalala kama mtoto mdogo basi. Can you imagine mwanamke yani na si ati umemchapa kuni na hajafika kileleni, unamtandika kuni mpaka unapata demu anakam, hata anakojoa, lakini yani anasikia utamu wote, anahisi ile raha ambayo inahitajika. Una understand hii kitu bana? Unatandika mtu kuni hadi anafika kileleni, alafu anaisha, analala kama mtoto mdogo. Ukimgusa hivi hasikii. Hiyo ndio raha. Alafu mwanamke analala kama mtoto. Number 5, mwanamke anakuwa ako na furaha all through. Mwanamke usipomchapa kuni anaamuka kama ako na hasira. Mwanamke ukimchapa kuni na usikuwa umemfikisha kileleni, anaamuka akiwa na hasira. Sorry. Anakuwa amekasirika, moods zake ni mbaya, kisirani, makasiriko, vita, kurusharusha vitu ovyo ovyo. Kama mtoto anapita mbele yake analima kofi.
Ushaona kitu kama hiyo? Lakini mwanamke ukimlima kuni na afike kileleni, I enjoy game. Unapata mwanamke anaamka asubuhi, hata before wewe, anaamka asubuhi, anakutengenezea chai, anatengeneza nini, unapata nguo amekupasia pale, kama huwa hapasi nguo, anakupasia nguo, amekuandikia nguo vizuri, chai unapata imeandikwa kwa meza na mayai, na mkate. Hata wewe mwenyewe unashangaa hiyo siku. Hiyo ndio dozi ya mwanamke, hiyo ndio dawa ya mwanamke kuweza kumweka kwa stable mind. Unajua minds zake zinakuwa ziko opened, mwili wake unakuwa uko relaxed, eh? Yani moods zake zinakuwa zimechangamka, unaelewa? Alafu number 6, And kunakuwa na satisfied relationship. Kama hakuna kudinyana ama hakuna kuchapana kuni ndani ya relationship, eh? Katika mahusiano yenu, kama hakuna kuchapana kuni mazee, Hakuwezi kukuwa na peace pale, na hakuna mtu atakuwa ako na kuridhika kwa ile ndoa ama ile relationship. So kutakuwa na vita, mvurutano na nini, makasiriko zote, but mukishughulika, mukijihusisha katika hali ya kuchapana kuni mazee, kutakuwa na kitu kinaitwa satisfied relationship. Ndoa yenu itakuwa yani mmeridhika pale kwa ile ndoa. Mwanamke atakuwa ako ameridhika katika ile ndoa ama ile relationship. Mwanaume the same. Unaelewa? Number 6, number 7. Hii naye ndio kali. Strong pelvic. Strong pelvic floor, yani kutakuwa na pelvic floor yake itakuwa iko strong. Kwa mfano, hivi ndio vile na kitu namaanisha. Mwanamke usipojihusisha katika kuchapana kuni, pelvic floor, pelvic yako inakuwa iko loose. Unajua haitakuwa na ile, hutakuwa na ile energy ya kuhold. Let me give you an example. Mwanamke mzee ndio wako na hii issue, sababu wakati maybe anakohoa ama anacheka, kuna ile pressure ambayo inakuwa applied huku kwa nunu, so kuna kamkojo kanaruka, kuna ile mkojo ambayo iko loose inatoka. Sijui kama ushaijipata wewe mwanamke umerelax tu mnacheka nini, all of a sudden ukienda kujiangalia ama unasikia kuna kaharufu ka mkojo kana kutoka mahali, unashangaa na si nilienda choo nikajiosha vizuri, kumekuwaje? Ni kwa ajili we mwanamke umekuwa haujihusishi katika hali ya kuchapana kuni. Lakini kama unajihusisha katika hali ya kuchapana kuni, ile wakati uko kwa kile kitendo ama uko katika ile hali ya kudinyana, kuna ile pressure una apply, kuna ile energy una apply, ni kama exercise unafanya, unaelewa? Yes. So ukiwa haujihusishi kwa hayo mambo, utakuwa na flow ya mkojo, flow ya mkojo. Kila wakati ukijishika unasikia unanuka tu mkojo. Yes. Alafu number 8. Bro, kama unanisikiza, kama unatazama hii video, jua kuwa mwanamke wakati unamchapa kuni, inafaa mdomo wako ukue kwa ile nyonyo yake, ukimnyonya, ukiweza kumsaidia kureduce breast cancer. Kudinyana kwa mwanamke wakati unamsaki ile matiti yake, unamsaidia kupunguza uwezo ya yeye kupata breast cancer. Hakuna kuelezea zaidi hapo. Hakuna kuelezea zaidi hapo ama vipi? Kuna wale wanawake ambao hawachapani kuni, wanafika menopause mapema. Lakini ukijihusisha katika hali ya kuchapana kuni, wewe mwanamke, chances ya wewe kufika menopause mapema iko very less. Less likely to reach menopause early. Umeelewa?
So wakati unajihusisha kuchapana kuni, menopause yako pia unaipunguza, unaisongezea miaka mbele. Ingekuwa ifike huu mwaka inasonga mbele, ukichapana inasonga, ukichapana inasonga. Unaelewa? So iko hivyo. Alafu kwa ile ya mwisho ni kwamba hii kitu nishaisema. Nishawahi sema siku nyingine lakini nitairudia. Regular periods. Periods zako zina flow all through, yani zina flow. Siku zako za periods zikifika, inatoka bila kizuizi, inatoka kwa nini, the timing yako inakuwa iko sawa. Hakuna wakati utaona inaruka. Ikiruka inaruka siku moja, siku ya pili ishatoka. Unaelewa? Yes, na mwanaume pia anaweza kukusaidia kutoa hiyo flow, yani kufungua ile periods zitoke. Lakini ukiwa haujihusishi, lazima kutakuwa na maumivu, kutakuwa na ile nini, kutakuwa na delay, kurukaruka kwa periods, unaelewa? Yes, kichwa kuuma, hujui kwa nini kichwa kinauma, wewe kazi yako ni painkiller nini, na painkiller uko nayo hapo kwa nyumba. Painkiller ya kichwa ni kuni, au sio? Mazee, hapo ndio mahali nimefikia mwisho wa maelezo ya faida ya wanawake kuchapana kuni.